Ile mechi inazungumzwa sana na nafikiri itaendelea kuzungumzwa kwa muda mrefu kwa sababu ya maandalizi ya timu zote mbili. Kwanza ikumbukwe ile mechi ilianza na historia ya miaka 5 ya Yanga akiwa ndo anaongoza anafunga Simba. Nafikiri toka 68, 69, 70, 71 mpaka kufikia 72 Yanga ilikuwa imewafunga Simba katika mashindano hayo. 73 Simba wakaifunga Yanga goli ambalo lilifungwa na Haidar Ebedi la kichwa uwanjani. Yanga walikamia sana ile mechi kuja kuchukua ubingwa mwaka 74, na Simba walikuwa na timu nzuri, ilikuwa timu changa, wameanzishwa wakina Shaban Baraza, wakina Kajole, wakina Mambo Sasa, wakina Sabu, wakina Sadi Ali, Athmani Juma nafikiri na kina Chogo. Kwa hiyo Yanga ilivyojua kama ile timu ni nzuri sana na lazima mwaka 75 tuchukue ubingwa, 74 tuchukue ubingwa, walifanya ziara, walifanya tuambie ziara, tukaenda Afrika Magharibi, tukaenda Ghana, Nigeria, Ivory Coast. Tulivyorudi hapa tukakuta kiwango cha Simba kiko juu zaidi. Maanake ni timu ambayo nao washakuwa mabingwa wa Tanzania, wakaja kuchukua mabingwa Afrika Mashariki. Kwa Yanga viongozi wa kina Shira Sharifu na Mangara wote marehemu, wakaamua ile timu lazima iende tena kambini. Safari hii wakaamua kuipeleka, kuitoa Afrika Magharibi kuipeleka Brazil. Kwa hiyo tukafanya ziara ya Brazil, tukacheza mechi kama 12, 13 kule Brazil. Tulianzia kaskazini mwa Brazil, Natal, Recife, Colorado, Goiânia, Curitiba, Brasilia, Rio de Janeiro, Sao Paulo, mpaka tukapata matatizo ya ajali ya ndege kama mtakumbuka sio. Lakini baada ya kutoka hapo tulivyorudi tukaikuta Yanga ndo kwanza bwana hatuwawezi Simba.
Pamoja na mazoezi yote haya.
Viongozi wa Yanga kwa timu ya Simba ilikuwa ishamfunga Heart of Oaks ya Ghana, alafu wamekuja Mehala El Kubra wamecheza nao. Viongozi wa Yanga wakasema bwana, mwaka huu hatuwezi kubali tufungwe. Kwa hiyo wakaamua timu kuipeleka Romania. Zamani timu zilikuwa zinasafiri kirahisi tu. Sisi kwa hiyo Yanga tukaenda Romania, ndipo Simba na wao wakashtuka wakasema itawezekana vipi bwana, watu washakwenda Afrika Magharibi, bwana washakwenda Brazil, na sasa hivi wanakwenda Romania, na wao timu ile ikaenda Poland. Sisi tunafika Nairobi Airport, tunapanda, tunashuka, wenzetu wanaondoka. Kwa hiyo kwa mtihani mwingine kwa Yanga tukaona mpira huu wamekwenda wanakwenda sasa hivi Poland. Sifanyeje? Tushakwenda Afrika Magharibi, tushakwenda Brazil, sasa hivi tushakwenda Romania, iliyobaki hamna mahali pa kwenda zaidi ya kempu. Kwa hiyo tukaenda Nyegezi Mwanza. Tukafanya mazoezi yalikuwa magumu sana, mazoezi ambayo kwa kweli mpaka sasa hivi siamini kama alikuwa anayafanya mimi yale. Lakini ikajalia ule mpira, Simba walikuwa na timu nzuri sana. Na tufungia uwanjani tu dakika kama 12 za kwanza Simba wakatufunga goli. Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alifunga Sabu nafikiri alifunga Sabu hayo.
Alifunga nani hilo goli?
Lakini nakumbuka alifunga Sabu. Labda nitakuwa nimesahau, lakini nafikiri Sabu. Mpaka kasoro, mpaka half time tumeongozwa 1-0. Mpaka kasoro dakika 20 Simba wanaongoza. Dakika 15 ya mwisho kikombe kinatolewa, Simba wanaongeza. Mpaka kufika dakika 10 viongozi wa Simba wanazungumza wachezaji ndani, washakwisha hawa, lazima tuwafunge. Kasoro dakika 7 au 6 kitu kama hivi, Gibson Sembuli akasawazisha ile goli. Aliposawazisha Simba kwa kweli walikuwa wamekuwa demoralized kabisa, walikuwa wameishiwa nguvu. Mpaka mpira unakwisha 1-1. Kuingia kipindi cha pili na mimi nikafunga goli la pili. Kwa hiyo ikawa tumemaliza ile mechi Yanga 2 Simba 1. Ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, ni mechi ambayo ilijaa jazba nyingi. Nchi nzima Afrika Mashariki na Kati walikuwa wameshuka kupata ushindani kuangalia. Ni mechi ambayo itaendelea kuwa na rekodi nzuri sana kwa maandalizi yake na kiwango cha mpira kuchezwa na namna mabadiliko yalivyobadilika.